Pads are girls' second biggest cost every month after bread. If you're poor, pads are expensive and out of reach. 4 in 5 girls and women across East Africa and 1 billion around the world cannot access affordable sanitary pads.
Yeah. Noma. Kuhusu Wanawake Na Elimu Siha, swala la hedhi huwezi kuwacha kuligusia, na maswala kama haya kwenye hii dunia tulipo, huwezi kusema kwamba kuyazungumzia ni mwiko. Yeah, yapaswa kujiuliza ni kipi bora zaidi ya afya na uzima, iwe mashuleni iwe sehemu za kazi. Wanawake hupata sana changamoto za usafi kwenye miji midogo na vijiji. Huku ndiko kuna changamoto mara mbili na hupelekea kushindwa kufanya kikamilifu kazi na masomo, ushiriki unakuwa hafifu. Hivyo pedi ni hitaji la msingi, kila mmoja anapaswa kujitahidi. Naamini kivyovyote hatuwezi kukwama kumsaidia mlengwa kwenye hedhi salama.
It makes us feel more comfortable in class and not to feel afraid while standing in front of people. Girl students out may indulge in various activities such as stealing.
Swali langu Mheshimiwa Spika ni je, kwa nini sasa serikali isilete pendekezo kupitia Finance Bill ya kuondoa kodi ambazo ziko kwenye sanitary pads?
Na malengo mnayoweka, msisahau hoja ya upendo peneza. Mkitoa elimu bure mzingatie na hii, kwenye kila shule pedi zigawiwe free. Sababu hedhi so kila siku, hedhi ni siku chache kwa mwezi, so sio ishu ya kuifanya serikali ishindwe kugawa bure na kupelekea wasichana washindwe kukaa shule. Ukifanya hesabu ya haraka utapata ni vipindi 400 kwa mwaka ambavyo watavikosa sababu ya shida hiyo. Na mahudhurio kupungua ni tatizo, tadumaza ustawi wa elimu ya mwanamke. Serikali yangu inabidi mchangamke, najua kuwa mnajua, ila nitarudia, ukimwelimisha yeye umeelimisha dunia.
Kwa changamoto ambazo wanafunzi au watoto wa kike ambazo wanakutana nazo ni pale wanapokuwa katika siku zao, alafu nakuta hawajapatiwa hizi taulo za kike. Kwa hiyo pale wanapokuwa hawajapatiwa taulo za kike, hata kufika shuleni inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo unakuta wengine wanabaki nyumbani, wengine ndio hivyo, akifika shule amefika ile ameona siku zake anarudi nyumbani.
Hata wale wanaobaki na kukaa majumbani bado hali zao so salama, so shwari, vitu wanavyotumia kujistiri so uhakika, kuna hatari ya kupata maradhi na kudhurika. Wai wakose raha na kukumbatia unyonge wakati hedhi so ugonjwa. Mimi naona kama miyeyusho, yani binti asiwe huru kisa uhaba wa taulo, na haishindikani pedi kuwepo kila kona, haswa kule ndani ndani zipelekwe za kutosha. Wanaouza punguziwe kodi, iwe poa, bei ishuke na bidhaa ziwe zenye ubora. Saluti kwa dada Flaviana, taasisi yako inafanya makubwa, safi sana. Sisi kwa wingi wetu tushindi kuchangishana na kufanya pedi ziwe rahisi kupatikana.
Hawa wasichana tunaishi nao ni madada zetu, pia ni wazazi wetu na pia ni our girlfriends. So ni muhimu sana kuelewa msichana na kile anapopitia.
Heshima sana, mimi naonesha mfano, mtoa 25,000. Hii ni Shule na Shule, Micshariki, yeah.